Ningeliona nikiota, nikihubiria watu. Nilikuwa naona kwa ndoto nikifungulisha watu. Nilikuwa naona kwa maono nikiwa mtu mkuu wa Mungu. Wapendwa, ni kufahamu Kristo ilileta kujua mimi ni nani na ni nani katika ufalme wa Mungu. So ujielewe, ujifahamu inatokana na kumjua Kristo. Watu wengi wamekosa kujielewa kwa sababu hawamjui Kristo. I tell you, ndwaciarirwo haukuzaliwa ufanye mambo ya duniani peke yake. No. Kuna God's mission in your life. Mtake umjue Kristo. Simeoni alipojua Kristo, hapo ndipo alipoambiwa na Yesu, nimekuita wewe ndiye kanisa. Number 2, akaambiwa na victory ni sehemu yako. Kuna milango ya kuzimu, kuna milango ya shetani. You will face opposition, you will face challenges. Watainuka kinyume chako. Milango ya wachawi itafunguka, milango ya madevoshpa itakuweko, lakini haitakuweza. Inasema nini? Ya kwamba any opposition you will face, you will conquer. Likija hili utaishinda, likija hili utaliovercome, because victory ni yako kwa sababu unamjua yeye alishinda. Kristo ndiye mentor. Mentor ni nani sasa? Ni mkufunzi, ni mlezi, ni master, ni mshauri. Na nataka uelewe ya kwamba yeye alishinda. So anampromise Petero, nayo milango ya kuzimu haitakushinda. Why? Umenijua mimi, niko na mission na wewe, nimekutenga, nimekuchagua wewe, ndiyo kanisa. Na kuambia hivi, na milango ya kuzimu haitakushinda. You will overcome. That's why natangaza kwa jina la Yesu, siri ni kumjua Kristo na ushindi ni sehemu yako. Hautawahi shindwa, na hiyo iandikike kwa akili yako. Hautawahi. Watainuka kinyume chako, lakini hawatakushinda. Wataweza kupanga na wapange, lakini hawatafanikiwa. Biblia inasema ya kwamba watakuja kwa njia moja, lakini just imagine, kwa upako wa Bwana akishuka wataona njia saba. So kumaanisha wataondoka faster. Wakipitia njia moja watasongamana na ile anointing ya kuwatoa. But Bwana akiapia, Biblia inasema wataondoka mbele yako kwa njia saba. Ninasema kwa jina la Yesu, lazima mtamaliza mwendo salama kwa jina la Yesu. Na hizo vita mbele zako lazima zitaisha. Mas zitafika mwisho, mas zitashindwa. Yesu akamwambia Simeoni, na milango ya kuzimu haitaweza kushinda, na milango ya wachawi haitaweza kushinda, na milango ya madevil worshiper haitaweza. Hata kuzimu mukae kinyume changu hamutaniweza, hata wanadamu mukae kinyume changu hamutaniweza. Yesu akamwambia Simeoni, wewe peke yako milango ya kuzimu haitakushinda. Tuwaseme amen. Number 3, verse 19. Biblia inasema vizuri, akamwambia nimepatia funguo za ufalme wa mbinguni. Hiyo anaambiwaje? Milango yako imefunguka, you have authority, unatembea na Mungu wa ufalme wa mbinguni. Oh, hallelujah. Ninakupatia wewe mafunguo. Kiswahili ni mafunguo maneno. Wingi mwalimu hakuna leo. Hakuna mafunguo. Si Nakupatia ya Kiingereza ina keys.
Is it kiss? Kiingereza inasemaje? Kiss. Hiyo kiss, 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 kiss. Hizo nyingi.
Hiyo ni na nyingi.
Ati moja ni? Wewe msomi wa YouTube, moja ni ufunguo, nyingi ni mafunguo. Hapana. Si mafunguo. Hiyo inadepend ulisomea wapi.
But my point is, Simeoni anaambiwa sio funguo, keys ni nyingi. Akaambiwa nimekupatia wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na chochote ambacho utafunga mbingu, mbingu nayo itafunga. Kile ambacho utafungua duniani inafungua, lakini nakupatia nani? Wewe. Namba 3, ndio nikasema mtu akipatia nyumba na asipatie ufunguo, anakuambia huna uwezo na huna authority na huna nafasi
kwa hiyo nyumba.
Hata saa hii nipatie funguo, nikwambie nenda nyumbani,
ninakwambia sasa huko ni kwako wewe.
Unaweza ingia ukae chini, unaweza ingia kwa friji, pengine kuna juice.
Hello,
praise the name of the Lord. Simeoni akaambiwa nimekupatia wewe funguo, kwa hivyo tembea, tembea, tembea na funguo za ufalme wa mbinguni. Utaambia mbingu jambo na mbingu itasikia. Utaambia kitu mbingu na inasikia.
Ngoja nikwambie story. Juzi kuna dada pale ama nitanya kane ama tiani.
I don't know, kuna issue ilitokea pale. But nilipoenda nikamwangalia yule ambaye
nimeitiwa hapo.
Ni kweli vile nilivyomkuta
yuko somehow.
But tulipoita ufalme wa Mungu, nikamshika mkono wa mateke akarusha mateke yake, wa mikono akarusha mikono yake. Lakini amini usiamini, within no second, huyo huyo ambaye alikuwa na fujo na ghasia
akisema alikuwa ati arenda mami. Mami wetu. Na mama alikufa kitambo.
Nikadeclare nimefunga hii roho ya kifo katika jina la Yesu. Wewe pepo wa kifo,
hapo hapo hospitalini. Na hapo hapo akabadilika in the name of Jesus.
Simeoni anaambiwa nimepatia ufalme wa mbinguni. Kile utafunga kitafungwa hivyo hivyo. Kile utafungua kitafunguliwa. Biblia inasema ya kwamba Simeoni kwa sababu ya kumjua Yesu
alipatiwa mambo hayo yote.
Kwa hivyo kumjua Yesu na kumwelewa Yesu ni kwa faida yetu. Funguo. Fungua.
Wewe upate za mbinguni unafungulia nini? Wengi ni pesa. Ama uko iko hali ya Kenya.
Ngoja, saa hii waambie nimekupatia
ufalme, funguo za ufalme wa mbinguni na Yesu mwenyewe. Utafungulia wapi?
Utafungulia wapi? Na funguo ni nyingi. Hey! Saa hii ni wewe umepatiwa funguo ya ufalme wa mbingu. Unaanzia wapi? Wapi kuna magari ya huduma? Wapi kuna pesa ya kujenga kanisa?
Inawezekana. Na mimi nifungue store ya pesa ya Mungu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tuchukueni ufunguo.
Chukueni ufunguo. Chukueni ufunguo.
Unajua Simeoni alikuwa Hivyo si nyote.
ni wewe. Lakini wewe
chukua ufunguo sasa. Hatuongei habari ya Petro, tunaongea habari ya mimi na wewe.
Nimepatia ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Lolote utakalolifungua kama ni mbingu itafungua.
Kama ni duniani, kile utafunga itafungwa kwa jina la Yesu. Unaamini inawezekana? Muamini inawezekana. Nimewapatia funguo saa hii ziko hapa Jesus Love.
Mukwenda atia? Uliza mwenzako atakaje sasa? Kifunguo hiki.
Unatakaje sasa?
Muulize.
Wewe sasa unalala wewe.
Wewe hujalala, hujauliza huyo unatakaje? Anakwambiaje?
Umepatiwa funguo za ufalme wa mbinguni, na kile ambacho utafanya saa hii kinaenda kuwa. Watakaje?
Simama na miguu yako. Stand up nikuonyeshe.
Inawezekana katika jina la Yesu. Kwa maisha yako inawezekana. Now, nataka uinue mkono wako juu.
Umeuinua.
Nataka niachilie ufunguo sasa katika jina la Yesu.
Yesu hayuko hapa saa hii. Amenituma mimi, niko hapa saa hii. Na ananiangalia.
Kwa jina la Yesu yuko hapa. Nataka nikupatie kifunguo. Upokee kifunguo sasa. Nasema wewe pokea kifunguo sasa cha ufalme wa mbinguni. Kile utafungua saa hii kifunguke katika jina la Yesu. Kile utafunga saa hii kifungike sasa hivi. Nimekupatia sasa. Yesu amenituma kwako nikupatie funguo ya maisha yako ya ufalme wa Mungu. Now
Anza kufungua.
anza kufungua. Anza kufungua. Unafungua nini? Wajua wewe? Baba, ninafungua hazina ya mbinguni kwa sababu ya mjengo huu. Nachukua funguo, nimezipokea kwa ajili ya hili jengo. Ninafungua hazina ya mbingu, ninafungua pesa za kanisa hili katika jina la Yesu. Nitaliona limejengeka, nitaliona limesimama, nitaliona limekamilika kwa pesa za ufalme wa mbinguni kwa jina la Yesu. Ninafungua pesa ya kujenga kanisa, ninafungua pesa ya kujenga kanisa, ninafungua mamilioni ya kujenga kanisa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninafungua pesa ya kujenga kanisa, ninafungua pesa ya kujenga kanisa, ninafungua pesa ya ufalme wa mbinguni, benki ya mbinguni, benki ya mbinguni. Ninatoa mamilioni, ninatoa mamilioni, ninatoa mamilioni, ninatoa mamilioni, ninatoa mamilioni, ninatoa mamilioni, ninatoa mamilioni ya kujenga ufalme wako, ya kujenga kanisa lako, kanisa lako. Fungueni, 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 fungueni kanisa, fungueni hiyo milango, hiyo ya mbinguni, hiyo kifunguro, hicho kifunguro, hiyo kifunguro, fungulisha, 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 fungulisha. Tunafungua pesa ya madhabahu hii, ninafungua utajiri wa madhabahu haya, ninafungua utajiri wa madhabahu haya kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya vyombo. Ninafungua utajiri wa vyombo, ninafungua magari ya vyombo, ninafungua gari ya huduma, ninafungua gari ya huduma, pesa za gari ya huduma ninazifungua, ninafungulisha kwa jina la Yesu, ninafungulisha, ninafungulisha. Haya, fungulisha, fungulisha kwa jina la Yesu. Milango ya kwenda ng'ambo, fungulisha, fungulisha. Milango ya kwenda Amerika, fungulisha. Milango ya masomo, fungulisha. Milango ya uponyaji, fungulisha, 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 fungulisha. Yesu akamwambia Simeoni, pokea kifunguo ya Ufalme wa mbinguni. Pokea ufunguo, pokea ufunguo, pokea ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Pokea, pokea, fungulisha kila ghorofa, kila ghorofa ninafungulisha ghorofa langu, ninafungulisha ghorofa yangu, ninafungulisha ghorofa yangu katika jina la Yesu. Ninafungulisha, ninafungulisha kanisa hili kutajirika. Ninaitisha utajiri wa washirika, ninaitisha utajiri wa washirika, ninafungulisha utajiri wa washirika kwa jina la Yesu. Ninafungulisha utajiri wa kanisa hili katika jina la Yesu. Ninafungulisha, ninafungulisha, ninafungulisha kwa jina la Yesu. Maandiko inasema akamwambia, kile ambacho utakachofunga duniani kitafungwa mbinguni. Funga milango yote ya adui katika maisha yako. Chukua kifunguo, sema na declare, milango ya kuzimu haina uweza. Ninafunga hiyo milango ya kuzimu kinyume na kanisa hili, kinyume na jengo hili, kinyume na kanisa hili. Milango ya kuzimu ninaifunga, milango ya shetani, milango ya wachawi, milango ya madevil worshiper, ninailaani, ninaikemea, ninaisambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo milango ya magonjwa, funga hiyo magonjwa, ninafunga magonjwa, hiyo ulcers ninaifunga, hiyo pressure, hiyo diabetes ninafunga, hiyo magonjwa ninafunga, ninafunga kwa jina la Yesu. Funga hiyo milango, funga hiyo milango, funga hiyo milango, funga hiyo milango ya shaitani katika maisha yako. Funga milango ya magonjwa, funga milango ya shetani, funga milango ya umaskini, funga umaskini, funga milango ya umaskini. Ninafunga umaskini, ninafunga umaskini, ninafunga umaskini, ninafunga umaskini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninafunga hiyo magonjwa, ninafunga hiyo mapepo, ninaifunga, ninaikemea, ninailaani kwa jina la Yesu. Ninafungua washirika, ninafungua washirika, ninafungua washirika kwa jina la Yesu. Ninafungua pesa zao, ninafungua utajiri wao, ninafungua miili yao, ninafungua maisha yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tukae chini na kupatia ufunguo za ufalme wa mbinguni, na kupatia ufunguo za ufalme wa mbinguni. Fungulisha mambo katika maisha yako, tembea na ufalme wa Bwana, sema vitu vya imani in Jesus name. Na Sunday nikiwa sina chochote, nisimama hapa nikasema nitanunua hii vest 15,000. Ninadeclare pesa yangu itakuja na itaninunua. The same same week something happened. Fungulisha na mambo itafungua. Pokeeni katika jina la Yesu. Pokeeni katika jina la Yesu. Hakuna mtu kufa moyo, kuvunjika moyo, kwa sababu na kifunguo ya ufalme wa mbinguni. Sijakwambia ukafungue kwa neighbor, nimekuambia ufungue mbingu. Mbingu ni ya Baba, na vitu vyote unaviona vya asili, asili yake ni Mungu, viko roho. Wataka magorofa? Mimi nataka kujenga ghorofa na imeifungulisha in the name of